Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Idadi ya waliofariki kutokana na COVID-19 yafika 500,000 kote duniani, huku kukiwa na onyo kuwa kulegezwa kwa masharti huenda kukazidisha maambukizi. BBC yazama na kufichua madaktari makanjanja wanaopotosha watu kuhusu tiba ya virusi vya korona nchini Ghana. Na baadhi ya madereva wa bajaji kusini mashariki mwa Tanzania wajitwika jukumu la kuhamasisha abiria kuhusu virusi vya korona.
Perushi tofauti tofauti hapa huwa najaribu kuwapa abiria wangu wakawa wanasoma ili kujikumbusha na kujua kwamba hili gonjwa lipo na inatakiwa tujikinge ili kuliepuka.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Idadi ya watu waliofariki kutokana na janga la korona duniani kote hivi sasa imefikia zaidi ya nusu milioni. Marekani ikiwa ni nchi iliyoathirika zaidi, ikifuatiwa na Brazil. Nchi nyingi barani Ulaya zinaamini zimefanikiwa kudhibiti hali kwa sasa, ila inahofiwa kwamba nchi kama Urusi au India zikiwa na idadi kubwa ya maambukizi huenda zikashuhudia idadi kubwa ya vifo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Tukiangalia athari za virusi vya korona, Brazil pekee imeshuhudia vifo vya zaidi watu 57,000 wakati idadi ya watu waliokufa na korona duniani ikifikia nusu milioni. Machozi yakiwatoka huku akipiga kofi kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao Brasilia. Shirika la Afya Duniani linasema ugonjwa wa korona bado uko katika hatua ya kukua zaidi katika nchi za Amerika Kusini. Mashirika ya kimataifa yamekuwa yakijaribu kuwasaidia wagonjwa Haiti, ambalo ni taifa masikini kabisa katika eneo hili. Lakini mara nyingi wengi ya wagonjwa huwafikia wakiwa wanaumwa sana.
Watu hapa wanakataa kama kuna huu ugonjwa. Hawaamini. Wale wanaoamini basi wana mtu wao wa karibu ambaye ameambukizwa. Barakoa hazivaliwi kila siku. Pia tunahitaji jamii wasikaribiane sana.
Ugonjwa wa korona pia unaathiri sana maeneo ya Asia Kusini. India pekee imerekodi zaidi ya ugonjwa nusu milioni. Licha ya hali hii, biashara za saluni na vinyozi zimeanza kufunguliwa katika juhudi za kurejesha tena hali ya kawaida. Lakini uwezo wa upimaji unatofautiana sana baina ya nchi na nchi. Hivyo katika nchi kama Bangladesh huenda wagonjwa wengi wasigunduliwe. Iran, ambayo ni nchi iliyoathiriwa zaidi na virusi vya korona Mashariki ya Kati, imeweka amri ya watu kuvaa barakoa hadharani na katika maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Katika maeneo mengi barani Ulaya, amri zimeanza kuregezwa, lakini hapa Uingereza ambako kumetokea vifo vingi zaidi vya ugonjwa wa korona katika mataifa ya Ulaya Magharibi, serikali imesema huenda ikatoa amri ya watu kujizuia kutoka nje katika mji wa Leicester.
We're on a knife edge. It's very precarious.
Tuko mashakani, ni hatari sana. Tuna wasiwasi kwamba huenda katika kipindi cha wiki zinazokuja tukaona ongezeko la maambukizi mapya, hasa England. Pia shule zitakapofunguliwa, ambacho ni kitu muhimu, tutarajie hali kujirudia na wimbi la pili la maambukizi.
Nchini Italy kunafanyika shughuli hii katika eneo la makaburini kuwaomboleza waathiriwa wa virusi vya korona. Lakini hadi sasa hakuna chanjo wala tiba. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shule nchini Tanzania zimefunguliwa tena. Shule hizo kuanzia chekechea hadi za upili zimefunguliwa leo baada ya mamlaka kutangaza kuwa hatari ya ugonjwa wa COVID-19 imepungua. Tofauti na majirani zake, Tanzania haikuchukua hatua kali katika kudhibiti virusi vya ugonjwa huo. Hakukuwa na agizo la kutotoka nje, lakini shule zilifungwa na mikusanyiko ikapigwa marufuku wakati nchi hiyo ilipotangaza mgonjwa wake wa kwanza mwezi Machi. Waziri wa utalii nchini Kenya anasema taifa limepoteza karibu dola milioni 800 kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19 na vikwazo vya kusafiri.
Bwana Najib Balala anasema sekta ya utalii itazindua itifaki wiki hii yenye lengo la kuhamasisha utalii wa ndani ya nchi. Ripoti iliyozinduliwa leo ilipendekeza mabadiliko kwa jinsi Kenya inavyoshughulikia suala zima la utalii. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP anaonya kuwa Syria huenda ikakumbwa na baa la njaa iwapo hakutapatikana msaada wa haraka. Akizungumza na BBC, mkuu huyo David Beasley anasema mamilioni ya watu wako katika hatari ya kuwa na njaa kali. Nchi hiyo imekuwa kwenye vita kwa karibu miaka 10. Bwana Beasley anaonya raia wengi wa Syria huenda wakaanza safari za kuingia Ulaya tena. Wasiwasi na mashaka yaliyosababishwa na janga la korona imetengeneza mwanya kwa matapeli kuuza dawa za bandia. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kwa sasa hakuna dawa wala chanjo ya COVID-19, lakini hili halijazuia baadhi ya watu kudai kuwa wamegundua dawa. BBC ikiambatana na mwandishi wa habari za uchunguzi wa kujitegemea Anas Aremeyaw wamekuwa wakifuatilia uuzaji wa dawa zisizo za kweli za virusi vya korona nchini Ghana na kutazama mamlaka zinafanya nini kuzuia hali hiyo. Alex Mureithi anasimulia zaidi taarifa ya mwandishi huyu.
Mimi ni mwandishi wa habari za kiuchunguzi Anas Aremeyaw Anas. Naficha sura yangu ili kujilinda na wahalifu kwa sababu ya kuanika wanayoyafanya. Nchini Ghana nimekuwa nikichunguza utapeli wa COVID-19. Ndugu wawili wenye jina la ukoo la Abdalla wamekuwa wakiuza dawa ya kutibu korona kinyume cha sheria. Mmoja wa ndugu hao alijitokeza kwenye redio kutangaza dawa yao ya asili.
Una uhakika gani kuwa una dawa inayotibu COVID-19?
Najiamini kwa asilimia 99.9.
Kuepuka kushtakiwa, amedai kuwa hawauzi dawa hiyo, bali wanaipeleka kwenye mamlaka ya dawa na chakula FDA. Ingawa alitaja namba yake ya simu hewani.
My number is 0547.
Nilichunguza zaidi na kukutana na ndugu hao na kuwapiga picha kwa siri. Walinishawishi sana kuwa dawa yao inaweza kutibu COVID-19.
Hii dawa haihitaji majaribio kwa sababu tunajua nguvu yake.
Kaka mkubwa amedai kuwa watu wanaondoka mahospitalini kutafuta dawa yao.
Walikunywa dawa na wakapona.
Tuliwalipa dola 170 na kununua chupa tatu. Kila chupa ilikuwa na nembo ya kugushi ya FDA. Baada ya kukutana nao, waliendelea kunipigia simu wakitaka ninunue dawa zaidi. Nilikutana nao tena katika nyumba moja karibu na Accra. Nilichokiona kilinishtua. Zaidi ya chupa 100 za dawa hii ya uongo.
Kati ya dawa zote zinazotengeneza, hii ndiyo kali zaidi.
Walitaka zaidi ya dola 25,000 kwa chupa 100. Tulikubaliana bei, wakidhani wamepata mteja, lakini hatukurejea tena kuzinunua. Tulizipeleka dawa hizo kupimwa katika mamlaka ya viwango ya Ghana. Zilikutwa na kiwango kikubwa cha bakteria na ukungu. Tuliwasilisha matokeo hayo kwa mkuu wa FDA.
Kwa kuiangalia tu chupa naweza kusema haijasajiliwa. FDA kamwe isingeruhusu kuweka jina kama hili dawa ya COVID namba 1.
Ndani ya saa 24 baada ya mahojiano yetu, FDA ilivamia kituo cha uzalishaji cha akina Abdalla na kukuta takriban chupa 300 za dawa. Dr. Abdalla alijaribu kuwashawishi maafisa kuwa hauzi dawa hiyo.
Hatujaiuza hii dawa kwa njia yoyote, hatujaiuza kwa mtu yoyote.
Ndugu hao wawili walituambia ilikuwa ya majaribio tu na wanachukua hatua za kuipatia leseni. Kufuatia uchunguzi wetu, ndugu hao wamekamatwa kwa ajili ya kuhojiwa na FDA.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Burundi ametangaza baraza jipya la mawaziri nchini humo likiwa na mawaziri wote kutoka chama kinachotawala, huku waziri mmoja akiwa chini ya vikwazo vya Marekani na Muungano wa Ulaya kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Na pia jenerali wa polisi mwenye utata Gervais Ndirakobuca amekuwa waziri wa wizara mbili zilizounganishwa sasa, wizara ya mambo ya ndani na ulinzi. Bwana Ndirakobuca anatuhumiwa kwa uhalifu wakati alipopambana na waandamanaji mwaka 2015, na ilivyo kwa waziri mkuu wa sasa Guillaume Bunyoni ambaye pia amewekewa vikwazo na Marekani na Umoja wa Ulaya. Na sasa naungana na Emery Igiraneza, mchambuzi wa siasa za Burundi, akiwa hapa Manchester nchini Uingereza. Bwana Igiraneza, karibu sana. Tupe tathmini yako ya baraza hili jipya la mawaziri nchini Burundi.
Kusema kweli ni kwamba kama ulivyosema ni baraza la mawaziri lipya ambalo Warundi wengi walikuwa wakisubiri sana, kwa sababu unajua ni baada ya kifo cha rais wa Burundi na kupata rais mpya, alafu huyu rais akachagua makamu wake na basi na rais mkuu au premier minister. Kwa hivyo sasa tulikuwa tukisubiri hii baraza la waziri imekuja ikishangaza watu wengi sana, kwa sababu hatuoni sana kwamba kutakuwa mabadiliko. Watu ambao wako kwenye hii baraza ni watu ambao wanajulikana sana Burundi, hasa hasa majenerali hawa wawili wakijulikana sana kwa yani mchango wao ili kuendesha ili hii serikali ya Nkurunziza iliyopita kwa nguvu, na wanahusika sana kwa mauaji aliyofanyika nchini Burundi. Kwa hivyo wanaonekana sana humu kwenye hii serikali, lakini pia kuna mawaziri watano ambao wamebaki pale ambao walikuwa na ministries ambazo ni za maana sana kwenye serikali, na pia tunaona wengine ndio.
Naam. Naam, Bwana Emery. Bila shaka umezungumzia na hizi nyingine ni tuhuma tu ambazo pengine wamehusishwa na baadhi ya masala ambayo wamezungumzia, lakini tuzungumzie swala la waziri mkuu na huyu waziri mwingine ambaye wako kwenye baraza lakini wana vikwazo na katika jamii ya kimataifa. Hili litaathiri vipi wao wenyewe majukumu yao na Burundi kwa ujumla?
Unajua Burundi ni nchi ndogo sana, alafu ni nchi maskini inayotegemea misaada mingi kutoka nchi za nje, na kwa hivyo sasa ni vizuri nchi kama Burundi iwe imeishi kwa amani na kukubalika katika duniani. Kwa hivyo ukiweka mtu ambaye ana vikwazo, ambaye hawezi kwenda Marekani, ambaye hawezi kwenda Ulaya, na yeye ndo mwenye kiti mkuu wa serikali hii, basi hapo unapata utata, kwa sababu wale madonors wanaangalia huyu mtu tumemchukulia vikwazo, kwa nini ndo yeye anakuja kuwa rais mkuu? La pili, unajua ya kwamba huyu kama huyu Ndirakobuca inategemea hata awe kwenye majina ambayo ile tribunal, International Tribunal iko inafanyia utafiti kuona kwamba ni vipi amehusika kwenye mauaji ya Burundi. Yani ni watu kabisa hawaleti picha nzuri kwa Burundi. Kwa hivyo wale traditional donors kwa hakika hawataendelea kusaidia hii nchi ya Burundi. Lakini unajua Burundi imechukua siasa ya kutoshiriki kwenye international community, na hii inaleta yani poverty katika nchi ya Burundi.
Naam.
Kwa sasa tunapoongea, unajua Burundi ni miongoni mwa nchi tatu duniani maskini sana. Kwa hivyo hawangeweza kufanya jambo hili na litaendelea kuathiri Warundi kwa bila no doubt.
Na tukiangalia pia katika serikali zilizopita kumekuwepo na kuhusisha upinzani, lakini katika kipindi hiki cha Evariste Ndayishimiye hatujaona upinzani kuhusishwa katika baraza. Ina maana mwelekeo utakuwa ni upi kuanzia sasa?
Jambo ambalo linatisha sana. Mimi nikiangalia Burundi kwa mfano, unajua ni mara ya kwanza tangu CNDD-FDD ichukue madaraka Burundi mwaka 2005 tumekuwa na mpinzani ambaye anaonekana ana nguvu sana. Kwanza inasemekana yeye ndo alikuwa ameshinda yani uchaguzi huu, lakini kutoweka watu wake ili washiriki ili kujenga nchi kwenye serikali hii mpya ni kuonyesha ya kwamba hii serikali mpya ya Burundi hawataki mtu yoyote, wao wataendelea kufanya kivyao. Kama mtu atakuja njiani mwao Watamkimbiza au watamuua. Ndio hivyo inaonekana kwenye Warundi wengi, na traditionally Warundi walikuwa wakileta vile vyama ambavyo vimepata watu wengi kwenye uchaguzi na kuihusisha na hii katiba waliofuta ilikuwa ya mwaka 2005 ilikuwa inawalazimisha kufanya hivyo, lakini katiba mpya walioleta inawalazimu kuendesha serikali kadri wanavyopenda bila mtu yoyote kuja kuuliza.
Naam. Naam. Umezungumzia kuhusu kutegemea pesa za wafadhili ama pesa za wahisani. Kwani lazima nchi iwe inategemea tu misaada kutoka nje? Kwani wao wenyewe hawawezi kujitegemea wenyewe, wapate mapato yao na waimarishe taifa lao?
Ingekuwa vizuri sana nchi zote Afrika, nchi zote kwenye Afrika nzima wangependa kujitegemea, lakini tunajua kwamba mpaka sasa hivi hatujafika kiwango cha kujitegemea, na nchi ambazo zinafanya vizuri bado zinapata misaada hii. Uache Burundi ambayo ni nchi maskini kuliko zingine zote, wao wanatakiwa wapate kwa kweli msaada ya haraka sana, kwa sababu Warundi wengi wanakufa na njaa, Warundi wengi wanakufa na magonjwa kwa kutopata dawa na chakula.
Naam, asante sana. Ni Emery Igiraneza huyo mchambuzi wa masuala ya Burundi akiwa Manchester hapa Uingereza. Shukran.
Nakushukuru.
Naam, madereva wa malori eneo la Afrika Mashariki wanataka upimwaji wa virusi kufanyika kwa kasi zaidi, huku wakilalamikia kudhalilishwa. Uganda, Rwanda na Kenya zimeweka masharti kwa madereva kupimwa kabla ya kuvuka mpaka, hali ambayo imeongeza muda wa kusubiri mpakani na pia kuzua maswali kuhusu afya ya wakazi wa mpakani. Ferdinand Omondi na taarifa hii.
Katika mpaka wa Namanga ulio kati ya Kenya na Tanzania, madereva wa malori wamepanga foleni kupimwa virusi vya COVID-19. Lori zao hubeba bidhaa muhimu kama vyakula na petroli kutoka Malawi hadi Burundi. Lakini waliopatikana bila virusi tu ndio watakaoruhusiwa kuvuka.
Inachukua muda mrefu mpaka kutoa majibu. Mwanzo tunapata wanatupa taarifa kwamba ni masaa 24, 24. Ina maana tunategemea tukipima leo, kesho asubuhi au mchana tunakuwa tumepata. Lakini sasa angalia kutoka Jumatatu, Jumanne mpaka leo Ijumaa ndio inakuja kuwa majibu yanatoka.
Masharti ya kupimwa yalianza mwezi Aprili na wakati mmoja foleni ya lori ikawa ya urefu wa kilomita 40 na zaidi. Kufikia sasa mataifa kama Uganda na Kenya yamejaribu kuongeza kasi ya kupimwa, lakini malori bado yanafika kwa wingi, hivyo mchakato wa kupimwa umejikuta ukizidiwa.
Vilio sana zaidi kwanza upande huu wa Kenya, ambapo wanasema kwa sababu hawa madereva hawajadhibitiwa, huenda baadhi yao kwa wakati huu wanachangia kuenea kwa virusi hivi vya korona mpakani.
Muungano wa madereva wa masafa marefu wa Kenya umelalamikia kudhalilishwa kwa madereva, ukisema baadhi yao wanatukanwa wakiwa barabarani na wakirudi nyumbani majirani wengine huwakwepa. Aidha, Kenya na Tanzania zimewahi kukosana kuhusu shughuli hii ya kupimwa, huku madereva wakilalamikia matokeo tofauti baina ya mataifa hayo. Hatimaye Kenya na Tanzania walikubaliana kutochapisha uraia wa madereva wanaopatikana na virusi. Nchini Kenya kuna vikwazo vingi vya kudhibiti COVID-19, ilhali Tanzania raia wana uhuru mwingi.
Wote wamekuwa maskini, watu wanapiga biashara, hakuna mtu ambaye ana hakuna income.
Hali hii imefanya wakazi wa upande wa mpakani mwa Kenya kutokuwa na imani na madereva wanaoingia kutoka Tanzania.
Na watu saa hii hata wanatoroka madereva. Wafanyabiashara siku hizi wanaangalia magari inaingia kutoka Tanzania. Akionekana driver, hata mtu anafunga duka anatoroka, hawataki hata kukaribiana na wao. Wakenya wanajiangalia sana, isipokuwa hofu ni pande ya Tanzania, hawana shughuli na hiyo mambo ya kugoba.
Serikali inasema masharti ya kupimwa kwa madereva yataendelea, lakini hakuna majibu kuhusu kudhibiti utangamano wao na raia mipakani kwa muda wote wa kusubiri matokeo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Janga la korona limelazimisha mashirika mengi kutafuta njia za ubunifu ili kuwafikishia wananchi ujumbe wa kuwahamasisha jinsi ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Madereva wa bajaji mjini Mtwara, kusini mashariki mwa Tanzania, wanatumia njia hii ili kutoa ujumbe wa kuhamasisha jamii na kufahamu zaidi njia ya kujikinga.
Tanzania haikufunga shughuli zake kama zilivyofanya nchi nyingi, lakini ilitafuta njia zake zenyewe za kukabiliana na janga hili, huku viongozi wa nchi hiyo wakikumbusha wananchi kuendelea kuchukua tahadhari. Munira Hussein anasimulia zaidi.
Juma ni mmoja kati ya waendesha bajaji 12 ambao walijitolea kupata mafunzo kuhusu ufahamu wa kujikinga dhidi ya kupata ugonjwa wa COVID-19. Yeye hufanya kazi kama dereva wa mojawapo ya njia maarufu ya usafiri nchini Tanzania, bajaji, na ameshuhudia mambo yakibadilika sana katika miezi ya hivi karibuni.
Haya mambo tupo nayo bwana tangu corona imeanza.
Yeye hawasafirishi tu abiria, bali pia hutumia fursa hiyo kuwasilisha ujumbe kuhusu jinsi wanavyoweza kujilinda dhidi ya virusi vya korona.
Katika abiria hao kila anayekutana naye nakuwa najaribu kumpa elimu kuhusu juu swala zima la ugonjwa wa corona. Kuna vipeperushi tofauti tofauti hapa huwa najaribu kuwapa abiria wangu wakawa wanasoma ili kujikumbusha na kujua kwamba hili gonjwa lipo na inatakiwa tujikinge ili kuliepuka.
Juma huwasafirisha hadi abiria 20 kila siku. Hivi sasa kuna bajaji karibu 1600 zinazofanya kazi mjini Mtwara na karibu madereva 12 wamepata mafunzo kuhusu korona. Hii inamaanisha kuwa kila dereva anaweza kuwaelimisha watu baina ya 75 hadi 100 katika wiki nzima.
Unaweza ukasoma. Ya, huu ugonjwa ni hatari lakini unatakiwa tu kujikinga na katika kazi yangu haisumbui sana juu ya swala hili ya kuelimisha, kwa sababu abiria ambao nawachukua au watu ambao nawachukua na marafiki zangu pia ambao niko nao pamoja, inakuwa swala rahisi kwa sababu muda ambao namchukua muda huo ndakuwa nampa elimu juu ya swala zima la corona.
Kwa siku ya leo Juma anafunga kazi, lakini ana matumaini kuwa juhudi zake zitasaidia jamii yake katika kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika mji wa Mtwara. Munira Hussein, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vilevile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi pia ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Idadi ya watu waliofariki kutokana na janga la korona duniani kote hivi sasa imefikia zaidi ya nusu milioni, Marekani ikiwa ni nchi iliyoathirika zaidi ikifuatiwa na Brazil. Wasiwasi na mashaka yaliyosababisha na janga la korona imetengeneza mwanya kwa matapeli kuuza dawa za bandia. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kwa sasa hakuna dawa wala chanjo ya COVID-19, lakini hili halijazuia baadhi ya watu kudai kuwa wamegundua dawa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema, lala unono.